We are live kwenye Amplifier Clouds FM, kundi ni lile lile, sisi ndo sisi, Frida Amani, niko na Millard Mwienjo Ayo pamoja na Vido Vidox. Ni time ya ukurasa wa kwanza wa Amplifier Clouds FM.
Yes ma'am.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na Atamac 1.
Okay.
Oh yeah.
Basi sawa.
Naam.
Mtu mmoja asimame atufungulie kwa page number 1 na tunaye Professor Vido Vidox Victor Kileo tayari.
Ndio.
Mmenishtua, nilijua tufungulie kwa maombi.
Tukae kama watu.
Maombi tulianza bana.
Imenichanganya kidogo.
Sawa, page 1. Page 1 bana leo ina udambwidambwi kidogo kutoka kwenye hii tasnia ya filamu.
Yeah, page 1.
Of course nayasogezaga haya na napenda kuyachimba kwa sababu watu wanaonaga picha ya juu na kujadili, wengine wanaenda mbali zaidi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Imetokea kama rushiana maneno kwenye mitandao kati ya Shamsa Ford pamoja na rapper wa kike sasa hivi Rose Ndauka.
Yeah. Uh-huh.
Utakumbuka hawa walikuwa ni watu wa karibu. Hata kuna video moja inaonyesha Shamsa akishangilia kile ambacho anakifanya Rose Ndauka, mpaka watu wakasema huyu mnafiki nyinyi.
Uh-huh.
Anashangilia nini hapa? Lakini wengine wakampongeza wakasema sasa huyu ndio rafiki wa kweli, anakusupport kwenye muda ambao watu hawakuelewi.
Yeah.
Umeona eh?
Yeah.
Lakini alichokiposti jana juzi, siku moja nyuma kuhusiana na huyu, alisema mbona kama huyu rapper simuelewi, mbona yuko kimya?
Yeah.
Au ndio ile kipaji kimepotea nini hivyo na hivyo na hivyo. So Rose akaja akaonyesha akakasirishwa na akaandika maneno mengi makali, hakumtagi. Mwisho wa siku akahusisha na mambo kama ya kiushirikina na nini hivyo.
Yeah.
Sasa nikataka kujua wamegombana ama ni drama kama zile drama nyingine tunazozijua. Shamsa, nimeona bana wewe na shoga yako mmechambana mtandaoni, Rose Ndauka. Watu wamebebea bango, kwa nini umemsema kuhusu kipaji chake na yeye akakujibu kwa staili ile, mna ugomvi?
Ai, kia Mungu jamani, dunia hii.
Imekuwaje?
Wewe vile unavyonijua mimi mtu wa ugomvi jamani.
Imewashangaza watu, maana mara ya mwisho ilionekana kwenye uzinduzi wa ile EP ulikuwepo na ulikuwa unashangilia pale mbele. Imekuja kuaje tena?
Okay. Mimi nadhani nataka niweke katika njia gani? La kwanza mimi sina ugomvi wote na Rose. Nataka kama tunagombana tunagombania nini? Mimi na yeye hatujawahi kugombana hata siku moja, na si watu ambao tunakutana mara kwa mara kwamba eti tugombane. Maana mnajua mkikaa karibu ndo mnagombana. Tunaweza ukapita mwaka na tusionane, lakini tukaongea kwenye simu. Kwa sisi hatuna ugomvi. Mimi ni mtu ambaye nilichagua tu kumsupport Rose in a negative way, kwa sababu mimi najua anapenda kuimba. Tangu tunaigiza anaimba imba tu, anapenda, yani anapenda kuimba. Ni kitu ambacho kiko
Nimeona bana wewe na shoga yako mmechambana.
kama mwanamke mwenzangu, kama mpambanaji, kama mtu ambaye anakipenda kipaji chake. Na ndio maana unaona video mimi nikiongeaga jambo chochote kuhusu muziki wa Rose lazima kiende from the first day, yani ya kwanza ambayo alianza kuimba Rose, ya kwanza kabisa ile.
Oh.
Ile mimi nikasema jamani huyu ajui, yani Rose hana aibu ajui. Ile mwenyewe nilimsurprise sababu hata kujua kama mimi naongea negative way. Na akapitia upepo huo, kwa tukajikuta tumeenda imesupport. Ya pili anafanya mpaka EP. Tumefanya EP na nini kanisa, bwana shoga njoo nisupport, tukaenda pale tukamsupport na nini. Na hadi pale tunapanga kabisa mipango, bwana hapa tukandiane ili mambo yetu yafanyaje yaende, na interview zikija nikandie na mimi nakandia we, maisha yafanyaje yaende. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakipanga, wache kunisema maana watu wengi wanasema si mgomvi si hapana. Yani kitu huo ndio ukweli, tunapanga wenyewe mipango na mpaka dakika mwisho pale kwenye EP kabisa ananiambia nikandie, na mpaka shemeji yangu mume wake ananiambia we chamba tu mambo yetu yafanyaje yaende.
Oh.
Na mimi nishachagua kuwa in a very negative way ili kuweza kumsupport ili vitu vyake viende. Na kweli ukifanya hivyo unaona watu wanatolea macho. Kwa mimi hata juzi kati nimekaa nikaona mbona sijasikia kidogo, naona kama kidogo kumefifia tangu EP, nikasema acha nizindue tena upya. Ndio nikachukua zangu video nikarekodi nikafanyaje hivyo, tukaenda kwa na yeye akaja akajibu kwa alichojibu, mimi sijaangalia, ila nasikia tu kama kajibu. Sasa kwa mtu ambaye Shamsa hivi vitu ni drama, mbona mwenzako anajibu kikauzi sana? Sasa mwenyewe na mimi namshangaa anajibu kikauzi sana, Hata anajua ni drama mpaka dakika ya mwisho ananiomba kwamba nimkandie. Tufanye hivyo bwana.
Kwa
Kama tunaamua kusapotiana.
hii ya mwisho ya mkuplani ya kwamba bana mimi nitakukandia ili uende.
Hii ya mwisho ni mimi tu, kwa sababu mwendelezo wa mwisho tumetoka pale kwenye B kwamba mimi nifanyaje, ni mchambe. Ilikuwa ni plan kabisa, ni mchambe nimkandie. Kwa mimi hii ya mwisho tunajua ni mwendelezo. Nilivyoona kimya ndugu yangu nikasema acha nimsupport, niendelee kukandia. Kwa ni mwendelezo wa kitu ambacho mwenyewe alifanyaje, alikisema na tulikipanga mimi na yeye, umeona?
Okay, so yeye inaonekana kama kachukulia personal.
Na ukiangalia sasa na atakuwa basi atakuwa na matatizo. Sasa unachukuaje pesa na kitu ambacho ulikisema mwenyewe tukifanya na tukipanga? Unataka kuonyesha picha kama vile hujawahi kupanga, unailiwa ya nini? Wakati ni ukweli na tulipanga kwenye EP mara mwisho nikandie na kukandia. Sawa ndugu yangu, haina shida, nitachamba. Na kuna pia umeona huko, umeona tunapiga na simu. Sasa hivi unalifanya jipi alikuwa wapi?
Kwa umesikia? Kwa script imeenda tofauti.
Kama imepita kushoto hivi.
Kwenye michongo yao ya kupanga vitu vya kusemana kwenye mitandao ilikuwa ni hivyo hivyo. Sasa Rose sijui amemfika koni, akaona hapana.
Umeisikiliza lakini ile video ya anavyomsema mwenzie. Unayo hapo tusikilizishe.
Nimeisikiliza vizuri.
Alafu niambie kama wewe ni Rose utaenda kuoni au utaenda wapi?
Nye vipaji vinatesa sana, vipaji vinatesa sana kiamungu. Kuna mdada mmoja hivi alikuwa anafokafoka hip hop, akafanya mpaka EP yake, si ndo kuzindua EP yake, mi hata sielewi. Tukaenda hip hop kali sana yani, lakini sasa hivi simsikii, yuko wapi? Au nyewe wana hip hop mniambie inakuwaje au inakuwaje nunu wana hip hop? Yule dada alikuwa ndiye ana dance, ana mastage show wake mwenyewe. Da, nye vipaji vinatesa nyie. Alikuwa na mastage show wake, wana dance barabarani, wanacheza. Sasa simsikii tena, ni kwamba hip hop ndo inatakiwa ishie pale au ni vipi?
Umemsikia?
Yeah.
Na kaongea kwa urefu zaidi.
Imagine sasa.
Rose alikuja akaandika mengi. Uliona aliandika Rose?
Sijaona Rose.
Ngoja nikupitishe kidogo haraka haraka. Rose alivyokuja akamwambia, mwambieni dada yenu maisha yangu sio ya chokochoko, na siishi kufurahisha waja, naishi kwa mipango yangu na kumtanguliza Mungu. Mchawi wewe, sikupi jibu ili kusaidie wapi ujimalize. Tafuta mwenyewe wapi bado, ila nipo, nilikuwepo na nitakuwepo kwa namna yoyote ile.
Mimi nahisi bado wanatuchezea tu.
Kweli mimi nimemuuliza hapa, umemtafuta?
Au? Feel like
Kama unaona mbona ame mind Au hujamtafuta kwa simu labda kumuuliza mbona hivi, na hujasikia labda?
kama ame mind serious hivi.
Mimi nikajua bana naye pia anaendeleza mwendelezo huo. Kwa mimi ndio maana sijampigia simu kwa sababu najua sana anaendeleza mwendelezo ule ule. Lakini sasa watu wanaambia mbona anajibu kama vile haelewi wakati anajua kinachoendelea bwana.
Oh.
Watu ambao wanajua kama sisi tunapanga. Mbona anajibu kama vile yani like anaonewa, sijui nini, mara sijui mchawi. Tulikutana wote kwenye vilinge basi.
Mpaka amekuita mchawi, imeshtua.
Jamaa mwenyewe nimepiga wala mimi ndo naambiwa, nikasema tulikutana wote kwenye vilinge jamani. Maana basi nikasema ndugu yangu hapa atakuwa na bana risk. Maana kitu ambacho tunakipanga wenyewe tukifanye, halafu leo unakuja kuingia vitu vya ukauzi vya uta, yani naona vimake sense. Yani in short wa Tanzania wakawa wakijua tunapanga, hii ni drama tu, maisha yetu yaende.
Kwa hiyo
Sasa unajua Tanzania wanapenda drama, ehe, na mimi niamua tu kumsupport ndugu yangu ili mambo yaende. Na ukitaka uangalie video kiukweli, wakati tumefanya EP, ipi ilienda sana mjini, ni kwenye uzinduzi au ile sauti nilokuwa napiga mimi makelele namsifia?
wewe ulivyokuwa nafsi ya
Kwa hiyo nilipokuwa namsifia kila mtu akataka kuona, hebu nisikize na hizo nyimbo, nisikize hizo nyimbo, ndio ukweli.
hayo ndo maisha, ni sehemu ya maisha ya wasanii. Kuna muda unaweza ukawa serious, wewe ndo shabiki wa Rose unamtukana unani Shams, kumbe kuna vingine wanapanga.
Wameplan na nini imekaa sawa, yeah, of course.
Namtafuta sana Rose kwa sababu kuna mengi alikuwa akiandika hapo nyuma pia kuonyesha kama kuna kitu anakipitia. Bahati mbaya yeye na mume wake hawajashika simu yangu. Wakinisikia naomba mpokee simu yangu. Na watafuta please.
Ifike hatua. Msaidieni video jamani, ndo kazi yake hii.
Msifanye kazi yangu ikawa ngumu. Nikisikia simu yenu nikajua nini kinaendelea, kinanirahisishia kazi.
Kwa kweli. Sema wewe kwa bize bize zako na kufuatilia fuatilia vipi, lakini ipi ilifanikisha?
Kufanikiwa Sasa sijajua atakuwa anapima mafanikio kwa engo ipi.
Lakini tumlimzungumza.
Ila ya kimuziki yeah, alizungumzika na hivyo, lakini kwa target zile ambazo tunasema wasanii wanazitarajia kuona imesimama kwenye platform huko manini, imeingia wa trending, sina hakika sana.
Okay.
Okay.
Ila na imani atakuwa anapima mafanikio kwa namna yake ambayo mimi huenda sitaiona. Kwa nikimpata nitamuuliza hilo swali, vipi unahisi ulifanikiwa?
Okay.
Yes.
Tunamtamani aendelee maana alikuja na tutishia tishia hapa. Best of the best, mimi ndo mimi, sijui nini, zilikuwa nyingi sana.
Hatari.
We need to see.
Wewe sema tu hutaki competitor mkali basi.
Mna alikuja hapa alikuwa serious. Alafu pia alipata support na nini ya watu. Ni sasa sijui ile support yao ilikuwa ni ya kweli au vipi, lakini alikuja alitishia tishia hapa hivi. Alijiita best of the best. Yeah, noma kabisa. So tuna expect ngoma ingine inakuja. Yeah, nini. Alafu kuna moja hiyo ilikuwa yani kama anavyoimba nini, anavyo vibe, ananyosha mitano sijui kitu. Umeikumbuka ile? Ila Rose nyinyi.
Bada misimu page 1.
Yaani Frida kama anakauna fulani hivi.
Frida anapoiongea.
Sio una jamani, mimi namsifia.
Rose anakusikia.
Rose.
Basi sawa.
Yep.
Sawa sawa, ikumbatie Clouds, kuna page namba 2 coming up next.
Yeah.